Kitu gani ambacho kilimshinda Kibu Denis Simba ambacho hajakionesha lakini sasa hivi anakionesha akiwa na Al Nassr?
Issue ya Kibu ni moja kati ya wachezaji ambao walipewa time ya kutosha mno. Kibu alipewa platform ya kutosha pale Simba, lakini numbers na mhukumu. Hakuwahi kuwa na end product nzuri, hakuwahi kuwa na kiwango bora ambacho mnasema kwamba huyu ni winga ambayo tunamhitaji kuwa nayo kwenye timu. Kwa hiyo yule hajaachwa kwa bahati mbaya. Mimi ni miongoni mwa wachambuzi ambao nilikuwa naamini kwamba Kibu anatakiwa kuwapisha wachezaji wengine wanaocheza kwenye eneo lake. Umeona sasa hivi kuna mawinga wawili wamesajiliwa Simba, Libasse Gueye na Anicet Oura. Ukiangalia mechi unaonaje?
So nice.
Sijui unaelewa.
Tamu kama nanasi.
Mawinga ndio anatakiwa kufanya ile kazi kaka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na winga ambaye anaweza akakupa end product ambayo iko imara.
Kwa Kibu Denis aliwachelewesha Simba kwenye mafanikio haya ambayo tunayaona.
Big time. Hakuwahi kuwa na huo moto. Mimi kila siku nazungumza kama ambavyo niliwahi kuzungumza kwa Celestine Ecua kwamba yule sio mchezaji wa kucheza Yanga. Yule ni mtu ambaye anatakiwa akae kwenye TV aiangalie Yanga ikiwa anacheza. Unanielewa? Yaani unatakiwa kuwa na winga ambaye ni productive. Mpira sasa hivi mawinga anafunga, mnawaimba kina Olise, mnaimba kina Lamine Yamal, mnawaimba kina Doku, mnaimba kina Semenyo, unanielewa? Hawa kina Amad Diallo, end product yao fantastic bro. Unaelewa? Huwezi kuwa na winga eti winga unamsifia tu kwamba anaisaidia timu ikiwa haina mpira. Winga unatakiwa tusaidie timu ikiwa na mpira. Wewe kukaba ni option ya pili. Option ya kwanza ni wewe kutusaidia kwenda kutengeneza magoli kule mbele. Sasa kama hauwezi kwenda kutengeneza magoli unafanya nini kwenye timu yetu? Kwa hiyo pale walifanya chaguo sahihi kuachana na Kibu kwenda kutafuta winga ambaye anaweza kuisaidia timu hasa kwenye eneo la mbele. Unapokuwa wale front three, kwa maana winga wa kulia, winga wa kushoto na mshambuliaji wa mwisho, haya maeneo yote unatakiwa kuwe na upana wa kuweza kutengeneza nafasi. Leo hii Simba inaweza ikakufunga upande wa Libasse, inaweza ikakufunga upande wa Anicet Oura, inaweza ikakufunga kwa Selemani Mwalimu, kwa sababu hayo maeneo yote matatu kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuisaidia timu.
Sawa, timu zetu zimeshindwa kufaulu au kupenya kuelekea kwenye hatua 16 kwenye mashindano yote za Bongo zilizoingia, zile nne zote zimetoka timu za kutoka Tanzania. Binafsi yako, unadhani kwa nini kwenye Simba na Yanga na timu zingine kama Azam zilizoshiriki zimeshindwa kupenya kwa umoja wao na kwa neno tu moja ambao unaweza likajumlisha timu zote? Kwa nini hasa zimeshindwa kupenya?
Ubora wetu ni mdogo kulinganisha na watu ambao tunashindana nao. Simply. Hakuna maneno mengi, yani ubora wetu ni mdogo, quality ya squad ambazo tuko nazo haukizi kwenda kucompete kwa kuvuka hayo malengo. Unanielewa? Tunahitaji kujifunza zaidi, tunahitaji kuwa na quality players wengi ambao unaweza leo ukipangiwa na Mamelodi unaweza kwenda kumbeat, ukipangiwa na Pyramid, ukipangiwa na Ahly, Esperance maybe unaenda kumbeat. Lakini timu zetu bado zina hizo quality kaka. Asikudanganye mtu. Unanielewa? Kucheza michuano ya klabu bingwa kufika kwenye hatua robo finali, nusu finali au finali, unatakiwa kuwa na squad ambayo imekamilika. Wewe mwenyewe unaona kwenye hatua makundi.
Unaweza ukasema ni bahati kwa miaka hii ya karibuni Yanga alipofika fainali shirikisho pamoja na Simba, kwa unachokisema unaweza kusema ni bahati tu.
Wewe ukiokota leo hela, kesho una guarantee kuokota hela tena? Yaani ukapita hapo ukakota 10,000, una guarantee kwamba kesho utaokota tena?
Sitaokota, lakini nitapita kesho niangalie kama nitaikuta nyingine.
Na usipoikuta?
Basi inshallah.
Kwa hiyo kwa nini Ahly kila siku yupo kwenye michuano ya klabu bingwa na anafika kwenye hatua nusu finali, finali au Mamelodi?
Utuambie wewe Ashraf, wewe ni mchambuzi.
Ninachomaanisha ni kwamba ubora na standard ambayo wameitengeneza Simba na Yanga wakifika kwenye hatua ya finali inakuonyesha kwamba ni fluke ambayo imetokea kwenye msimu, na ndio maana msimu unaofuata hawafiki tena huko. Kwa nini Simba na Yanga kila siku kwenye ligi yetu wanakuwa nafasi ya kwanza na ya pili?
Kwa sababu ya ubora ambao wameinvest kwenye timu zake, kwenye wachezaji.
Na ambao wanacheza nao huku ubora wao ni dhaifu kukompea na wao. Ndio maana wana dominate league, si ndio? Lakini huko hawadominate kwa sababu ya ubora waliokuwa nao. Kwa akifika leo nusu finali au finali, kwenda kufika tena finali, Allahu a'lam, Mungu ndo anajua.
Sasa kuna shabiki sasa hivi yeye ni shabiki wa Simba au wa Yanga. Sana sana mashabiki wa Yanga wanaamini walitakiwa kuvuka. Na kwa sababu ilikuwa ni almanusula, kwa sababu wao walikuwa kidogo wanasogelea kuvuka. Na wengine wanaamini kwamba kocha ndiye aliyowafilisha kwa kudefense baadhi ya mechi ambazo walikuwa wanacheza na AS FAR Rabat, walikuwa wanacheza. Alikuwa anaamini kwamba kocha huenda angeamua kushambulia kwenye zile mechi ingekuwa ni njema sana kwao na huenda wangepata matokeo mazuri zaidi.
Ngoja nimwambie kitu kimoja huyo shabiki ambaye anaamini kwamba alikuwa anatakiwa kuqualify. Hakustahili kuqualify, ndio maana haja qualify. Lakini imani na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaamini kwamba unatakiwa kumiliki milioni 200 hapo ulipo, lakini hauna kwa wakati huo. But hope Kwamba next time naweza nikafanya kitu kilichokuwa bora nikapata iko kitu ambacho nakiamini. Msimu uliopita hakuna timu ambayo ilikuwa inastahili kwenda kwenye hatua robo finali kwa timu zetu kwa ubora ambao wako nao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hakuna timu ambayo ilikuwa ina deserve kufika kwenye hatua robo finali kaka. Shabiki atabaki kuwa na matamanio, lakini uhalisia ndio huu ambao umeonekana kabisa.
Kutoka Tanzania. Timu zote zilikuwa mpeche mpeche.
Hakuna. Walipoishia hapo ndio wanapostahili. Mimi sitaki kuwapa watu hope ambayo haipo.
Umenyoka sana kwenye hili Ashraf.
Lazima tuzungumze uhalisia kaka. Yaani kwa nini wape watu matumaini kwenye kitu ambacho hakipo? Unachokiona hiki ndio uhalisia. Hao ambao wametinga kwenye hatua robo finali ndio walikuwa wanastahili. Timu zetu bado. Simba bado ngonga mwana ilikuwa inajipanga. Yanga pia hawakuwa na huo ubora mkubwa kwenye michuano ya klabu bingwa. Wamekusanya alama 5 kwenye mechi ambazo wamecheza, si ndio? Kusanya alama 5. Lakini bado hazikutosha wao kuweza kupeleka kwenye hatua inayofuata. Huwezi kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata ukiwa na alama 5.
Sasa hizi Ashraf, ukiulizwa mchezaji gani ambaye Yanga anacheza kama namba 10 unajibu nini?
Ni Max Nzengeli ndo anacheza kama namba 10.
Na jinsi timu inavyocheza unaridhika nayo kama mchambuzi kuona kwa sababu ya mabadiliko ya nyuma ya Aziz Ki aliyokuwepo, ukiangalia transmission iliyofanyika pale mpaka leo unaridhika nayo? Max kuwa ndo mbadala.
Afu Yanga walimaliza na alama 7 sijui 8. Nitakuwa nimekumbuka, sio 5 tena. Kwa upande wa timu inavyocheza hakujapatikana proper replacement ya Stephane Aziz Ki kwenye eneo la namba 10. Hawa wote wanajaribu jaribu, ndio maana alikuja Mo Doumbia hajafanikiwa. Sasa hivi amemleta Okello, anashangaa kwa nini anatokea pembeni, alitakiwa kucheza kwenye eneo la namba 10.
Na hilo jambo watu wengi sana wanalalamika kama mashabiki. Comment zimekuwa nyingi, lakini kama kocha na uongozi wa Yanga hausikii chochote.
Uongozi hapo hahusiki, ni kocha ndo anaamua yeye, kwa sababu kocha ndo mtu wa mwisho, ndo anakaa na wachezaji na yeye ndo anapanga kikosi. Unless uniambie kwamba Yanga wanapangiwa kikosi na viongozi wa juu, lakini kocha ndo anaamua nani acheze, nani acheze, nani asicheze na nani anatakiwa kuwepo wapi. Lakini kwenye eneo la namba 10 Max Nzengeli anacheza, lakini ule ubora ambao mimi nautarajia kupata kutoka kwa namba 10 haupo. Kwa hiyo Yanga wana struggle bado kwenye eneo la namba 10. I think muda mwingine unaweza kumuona muda anacheza, anapiga zile pasi ambazo zinahitajika, lakini muda utamuenjoy zaidi akiwa anacheza kama box to box midfielder. Acheze namba 8 afu Duke acheze namba 6, si ndio? Unatakiwa umuone hapo, lakini Okello anachezeshwa pembeni. Alikuwa anahitaji kucheza kwenye eneo la namba 10, ndio eneo ambalo yeye mwenyewe anakuambia kwamba anaenjoy kucheza na anaweza akawa na hatari kubwa kwenye kupiga zile penetration pass kwenda kwa washambuliaji.
Tufungulie loki kidogo tupate kuelewa. Kwa Yanga jinsi ilivyo na kocha Pedro anavyoiona, kwa nini anamchezesha Okello pembeni moja kwa moja kiufundi? Nini ambacho unakiona kwenye kikosi cha Yanga? Kwa nini Okello anacheza pembeni?
Of course unajua mwalimu anapokuwa anaitengeneza timu yake, hakuna mwalimu ambaye anatengeneza timu bila kuwa na mpango mkakati maalum ambao anataka timu yake iwe. Kocha anahitaji balance kwanza kwenye eneo la kiungo. Balance anaitengeneza vipi? Ukiangalia ile timu kuna Damaro ambaye anacheza pale. Anacheza na Duke Abuya wakati mwingine, si ndio? Yaani Damaro anacheza kama namba 6 and then Duke Abuya anacheza kama namba 8 wakati mwingine, si ndio? And then kwenye eneo la namba 10 unaweza kumuona Max Nzengeli anacheza. Alafu wide unaweza kumuona Dube anatokea pembeni let's say, alafu unamuona na Okello. And then namba 10 anasimama nani? Duke, I mean nani huyu anaitwa nani? Depo, si ndio? Mwalimu anahitaji kutengeneza nafasi kutoka kwenye pande zote, anatamani kuwa na huo wigo wa kutengeneza nafasi kutoka kwenye mapana ya uwanja. Ukimwangalia Okello anaweza kucheza kwenye pocket, anaweza kucheza pembeni kwenye zile space, si ndio? Lakini Okello mimi nina uhakika mkubwa kwa namna ambavyo nimemfuatilia mara nyingi, anaweza akakupa huo ubora unaotosha kutoka kwenye eneo la nini? La kiungo, acheze nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu Yanga kuna wakati wana miss kupiga pasi, zile pasi ambazo ni penetration, pasi moja ambayo ina jicho. Lakini kwa wale ambao wanacheza kwenye eneo la katikati, hakuna huyo ambaye ana huo ubora mkubwa wa kupiga zile penetration pass au risk pass kwenda mbele. Kwa hiyo unakuta mwalimu anatengeneza nafasi kubwa kutokea pembeni, lakini sio kwenye eneo la kiungo ambalo unatarajia wakati kubwa pale ndo mapishi yanaanza. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kuangalia namna Max ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama winga. Ashawahi kucheza mara kibao kiacha kwenye eneo la kiungo. It is better sometimes uopt kumchezesha yeye kama winga and then Okello umlete kwenye eneo la namba 10 ambalo kwa kiasi kikubwa anaweza akakupa ubora wa asilimia 80 to 90 kwenye kile ambacho anakifanya.
Sawa, shukrani sana, lakini nitakupa swali moja la mwisho. Hivi mara ya mwisho Ulaya, Europe kule, kwenye ligi za wenzetu, either iwe Uhispania iwe Uingereza, mara mwisho kuna mchezaji anapewa zawadi labda ya gari au na vitu vingine vingine, yani nje ya mifumo ya ulipaji mshahara wake na mikataba jinsi walivyosaini. Ulishawahi kuona? Una hiyo kumbukumbu?
Sijai kuona. Naonaga tu ile ambayo inakuwaga kwenye mikataba, mfano kama Nani Real Madrid kuna zile BM zile ambazo wanapewa, ni mkataba ambao klabu imeingia na ambao wanaleta pale.
kampuni ya magari
Lakini mara nyingi tu ni zawadi ambazo labda mchezaji anaamua na furaha, anaamua kuwanunulia wenzake saa, anawapa zawadi, PS ni vitu vya kawaida. Lakini kama team, unajua wakati mwingine pia inaleta changamoto. Yaani hata kama mimi nina ndinga, lakini wote ni wachezaji wa timu moja, wewe unampeaje ndinga mtu mwingine? Na mimi nipo na ni mchezaji wa hiyo timu.
Mchezaji mmoja.
Kwa hiyo, I don't know, ni kitu kizuri pia wamekifanya, lakini kama binadamu pia no, mimi mbona pia nahitaji kuwa na ndinga hiyo. Inawezekana ninalo lakini nahitaji lingine pia. Yaani kuna special gani kwa wachezaji hao wengine kwa hapa ndinga? Mimi naelewa ni sehemu ya motivation. Sawa? Ni sehemu ya lakini ulishawahi kuwaza hao wengine wanajisikiaje pia? Maana ni binadamu pia.
Bidi tupate siku tuwaulize Ashraf.
Tutakaa nao kikao, tutazungumza nao in a positive way.
Shukrani sana.
Asante sana.